Wacha niseme nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu. Niko na furaha nikiwa mbele yenu nikiwaletea neno la Mungu. Nimeendelea ndani ya safari hii ya kwenda juu mbinguni. Niko na shukurani hata kwa kuwaona na tena nikijua yale Jehova amewatendea pamoja nami, na kwa hivyo nimejawa na shukurani. Roho yangu iko na furaha kwa sababu ya Yesu. Niko na furaha hata kwa kuwaona. Kwa hivyo ningependa tuanze ili tuweze kuingia kwa neno la Mungu, na tutaanza na maombi. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Wewe tu umeinuliwa juu, umetukuka Baba wa mbinguni. Naomba ututakaze wakati huu, takasa anga ya siku ya leo, hata ya wakati Mfalme. Ninakushukuru hata kwa kutuleta pamoja Mfalme. Uinuliwe Baba wa mbinguni, utukuke Yesu. Wakati huu wa neno Yesu ninakualika, Roho Mtakatifu ninakualika, Baba wa mbinguni ninakualika. Naomba presence yako iwe pamoja nasi. Nafungua anga ya wakati wa neno, nafungua anga ya wakati wa neno. Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwalimu, tusaidie kutulia, tusaidie kuelewa, tufunze mengi yaliyo sirini, tusaidie kuelewa na hata kushika na kutenda kulingana na maandiko. Tusaidie Roho Mtakatifu wa Mungu. Nakushukuru hata kwa kutuleta pamoja, akuwe pamoja nasi wakati wa neno. Baba, nitumie kama chombo zako Mfalme. Naomba presence yako Jehova ikashuke na kuwe pamoja nami, na ninaomba neema ya kunena neno lako, neema ya wakati huu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen. Amen. Ningependa tuende moja kwa moja kwa neno yenye nimekuwa nikinena kwa muda sasa, na title yenyewe ni On How to Seek God. Lakini siku ya leo pia tuko kenye tumekuwa tukizungumzia kama Sunday tatu nne hivi, importance of seeking and receiving blessing from God, maana ya kutafuta na kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Leo ndio ninamalizia kitabu ya Numbers kutoka 20, chapter 22 to 24, lakini sitamaliza 24 yote, tutaenda kujisomea. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuangalia Numbers 23, 27 to 30, Numbers 24 verse 1 to 13. Tutafikisha hapo leo ili tuweze kusummarize yote, na najua Jehova atatutendea mema. Imekuwa kitabu ya maana na ndio maana nimefuatilia. Ningependa wewe uko hapa na wewe unanitazama, usikie ukiwa huru kusikia neno la Mungu, na pia ninakukaribisha. Wewe ni wa maana kwangu, I appreciate you. Hata wenye wako kwa ground pia ninawashukuru kwa kuja siku ya leo. Sikiwe kuwa huru, sikiwe ukiwa mahali pale Jehova angependa uwe, na fungua roho yako ili uweze kusikia neno la Mungu. Ni kwa nini hata siku ya leo Jehova atulete pamoja? Ni kwa nini hata leo tusikie neno ile ile tu? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Labda unapotazama hata kwa viti unaweza kuelewa direct ya kwamba kunao hawakuingia leo na kunao hawakuwa Sunday moja, mbili, tatu na wako siku ya leo, na hata kunao hawajui tuko wapi. Wengine wenye wamekuwa wakifuatilia, sometimes unajua hayo mambo ya kiroho yanapigana na huyu mwili, sometimes inakuwa ngumu ku practice. Na wengine wachache tu labda ni kuignore, wanajua lakini wanapuuza tu, wanaiachilia hivyo venye walisikia, na wengine ni kusahau. Na kwa machache kama hayo yenye tuko nayo, shida zenye kama hizo tuko nazo, basi ningeenda tuone solution ya zile zenye tuko nazo kwa neno la Mungu, na tutaenda moja kwa moja, hatutaweza kurudi nyuma kwa sababu ya time. Tutamalizia na kunena yale Jehova ametusaidia kusikia siku ya leo. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa Numbers 23, 27 to 30. Nitasomewa ili niweze kutumia verse by verse. Hii series ninaitumia verse by verse. Kwa hivyo usiulize kwani hatusomi venye tulikuwa tunasoma mbeleni. Ya kwanza yenye tulikuwa tunasoma mbeleni ni ile mtu anatumia text yote, lakini hii ni verse by verse. Na kwa hivyo ningependa that you bear with me ili tuweze kuelewa on how to seek, the importance of seeking and receiving blessing from God. 27, Numbers 27, 23, sorry, 27 to 30. Ibuku rĩa Ndari, mũrango wa 23 Mstari wa 27 to 30. Tusomee pale ili niweze kurudi tu kidogo alafu tuweze kuendelea.
Hesabu 23, 27 hadi 30. Kisha Balaki akamwambia Balaamu, "Haya, njoo sasa, nikupeleke mahali pengine. Labda Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hao huko." Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake. Balaamu akamwambia Balaki, "Haya, nijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba." Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Umefikisha 30. Eh? Biblia inasema nini? Ni verse 27. Kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya, njoo sasa nikupeleke mahali pengine, labda Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hawa huko. Niko mahali pale, that is that 27. Na jina hiyo tu kupelekwa mahali pengine, niliangalia mambo ya position fulani mahali pengine. Tangu tuanze kusoma mambo ya Balaam na Barak na kuhusu kulaani wana wa Israeli, tumenotice ya kwamba wakati Jehova alisema ya kwamba aliambia Balaam usimlaani, wakati Jehova aliambia Balaam usilaani wana wa Israeli, hawa nimewabariki, enda uambie hivyo. Baraki ya kuridhika. Niko pale jina ya kuridhika. Baraki ya kuridhika, Baraki ya kuridhika. Na ndio maana unaona sasa prophecy ya kwanza aliambiwa hao watu nimewabariki, siwezi nikawalaani, maana Jehova ameniambia niwabariki. Ninasema Barak akuridhika, aka change position. Alikuwa ana change position, akitoka kwa area hii tuende kwa area ingine, tuone kama Jehova atabadilika ama ata change mind, akwambie laani wana wa Israeli. Lakini tunasikia anje hata vile wali change position, maana hii ni the third position, Jehova hakubadilika. Kumbuka in Numbers that 20, 23:19 ilikuwa inasema he is not a man that he can lie. Hiyo ndiyo character yake. Si kama binadamu. Binadamu leo anaweza kukwambia kama tuko msimu wa kununuliwa sikukuu, manguo na kenye mtu angetaka kupelekwa mahali. Binadamu anaweza kukwambia, nakwambia, wacha nitumie mimi. Mama Ruben, ninakwambia, sisemi ndivyo mzee anasema, wacha nijitumie nisitumie mwingine. Mama Ruben, nitakupeleka Nairobi December. Niwe ninangoja hata tarehe labda itajwe, ningojee December, ningojee December. Hata December ikifika hiyo story isaulike kabisa, maana binadamu ni wa kubadilika, lakini sio kila wakati tunabadilika. Mungu wetu habadiliki. Kwa hivyo nilikuwa ninataka kuleta home kwa the first that verse ya kwanza 27 ya kwamba alipelekwa, hata alipelekwa mahali pengine, Baraki hakuwa anachoka kwa kuchange position. But hata hivyo ninataka kumwambia hivi, hata ukichange position ufikiri Jehova atabadilika, hatabadilika. Ikiwa alisema ya kwamba wewe ni wakulima, ni wakulima. Ikiwa alisema wewe ni mwimbaji, ni mwimbaji. Ikiwa alisema wewe ni mhubiri, ni mhubiri. Jehova hatabadilika. Na ninakumbuka na sijawahi sahau ya kwamba mama mmoja alikuja akaniambia, baba pastor, niombee tujue mimi ningefanya nini maishani mwangu. Mimi Jehova akaniambia yeye si wa biashara. Najua wachache wanajua maana tulikuwa hapa kwa Wednesday kwa ushirika. Jehova akanena na mimi, nasema kupitia kwa ndoto ya kwamba yeye si wa biashara. Na hiyo jambo ikamkasirisha sana na akatoka huko akaenda kwingine. Na hata ukienda kwingine ni the same, ni same.
Mama msichana naye mmoja alikuwa hapa na yuko, alienda hata na alienda kabisa juu ya message tu peke yake. Ninataka kusema juu ya changing the position ili uone kama Jehova atabadilika. Jehova abadiliki. Huyo msichana ninakumbuka alikuwa amefikisha miaka 40. Na alikuwa ananiambia, "Pastor, ningependa tu uniombee niweze kuolewa ama nipate mume." So mimi kila mara nikienda kwa maombi, usikie ni miaka ngapi? 40, at around 40. Jehova alikuwa ananiambia mwambie angonje. Na nilikuwa ninaona huyo mume ataingia kwa ndoto nikaona one time yenye sikuambiwa ndio gani, mume ataingia kwa hii kanisa. Kamwambia Jehova ananiambia kupitia kwa ndoto ungojee huko kanisani, maana Jehova anatayarisha mume wako. Akashindwa na kungojea, akaenda kwa kanisa ingine. Aliniambia akwamba alisikia wanawake wakisema kwa katika hiyo kanisa yenye sita mention, ukienda tu one week unapata mume. So akachange kanisa na akaenda huko. Vile alienda akaambiwa the same same message, akarudi tena. Na ndio maana niko pale sasa nikisema that kuchange position sio shida, sio issue ati kubwa ati uchange position ukifikiri Jehova atachange. No. Tulisikia Biblia ikituambia ya kwamba he is not a man that he can lie or not change his mind. Akisema lazima atende, na this time ni wakati wake. Ndivyo Biblia inasema 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu anjute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena atalifikiza. Hiyo ni 19 na tulisoma hivyo. Kwa hivyo unaweza kutoka huku labda juu uliambiwa kuna kile, unajua shida yenye tuko nayo ni kwamba tukienda mbele za Mungu tuna kile tunampangia. Tunampangia, mimi ninaenda kutafuta Mungu, lakini Mungu ajue mimi ninataka monta, ninataka kile na kile kingine. Tunaenda tukimpangia. Hata Balaki mwenyewe alikuwa anapangia Balaam hivyo, akisema ya kwamba nitamuita nimupe kenye nitampe, tufanye divination zetu, uganga uganga wetu, ili alaani wana wa Israeli. Hakuwa na njia ya kwamba Mungu si kama mtu. Ndivyo Biblia inasema in Numbers 23:19. Mungu si mtu aseme uongo. Akisema nimebariki wana wa Israeli, he meant that. Na hakuna kubadilishwa na yeyote, hata abadilishwe na majira. Wala si mwanadamu anjute aweze akabadilika. Akisema jambo lazima afuatilie na itende. Jina la Yesu lipewe sifa. So mimi ningekuwa wewe, ikiwa ni Jehova ananiambia nitakuwa hiki na kile kingine, nitatosheleka. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Utatosheleka halafu uombe neema ya kufanya hiyo jambo. Jina hiyo ndio sijawahi waambia ya kwamba unaomba neema, yani wega wanga itugu ikurukire. Ni maana labda hii kitu yenye si kenye nilikuwa nimepanga, hii sio jambo yenye nilikuwa nimepanga, lakini Jehova anasema ni hii. Kumbali, kumbali, kumbali. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wale tulitafuta kuolewa kitambo, Jehova alinena nasi na tukasema na neema ya Mungu na initoshe. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tafadhali usijaribu kuchange position. Maana Mungu wetu hata ukienda utoke huko uende kwingine, he will remain God. Atakuwa ni Mungu. Hata venye alisema itakuwa ni hivyo. Hata ukitoka huku kwa kiroho uende kwa madivine, na the message will be the same. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini unajisumbua ukishinda? Unaenda huku, unaenda kule kwingine, unaenda huku, unaenda. Toshereka na hiyo message Jehova alisema mwanzo. Jina la Yesu lipewe sifa. So that is verse 27. Nilikuwa naisikia ikiwekwa kwa roho yangu. Kuenda mahali pengine si kitu. Jehova ikiwa alisema wewe ni mwambiashara, wewe ni mwambiashara. Labda ulikuwa ukifikiri labda wewe unaweza kuwa kitu kingine, lakini ni Jehova alikuwa amesema hivyo. Kingine kenye ningependa tujue siku ya leo, tutakiona tunapoendelea. Basi Biblia inasema hivyo ndivyo tumesema sasa, tumesoma katika verse 27. Basi Biblia inasema nini? Verse 20, tuendelee ili tuweze kuenda pamoja. Kiti 28.
28. Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake. Balaamu akamwambia Balaki, haya, unijengee hapa madhabahu saba, Kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Tuendelee sasa, tuende chapter 24. Pale niko na ufunuo in verse 1. Verse 1 and 2 peke yake.
24. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
Twende kwa 1 tu peke yake. Basi Balaamu, verse 1 peke yake.
Verse 1. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
Kumbuka title yetu ni Importance of Seeking and Receiving Blessing from God. Pale tunafunzwa maana ya kutafuta baraka kutoka kwa Mungu. Wale ambaye wanatafuta Jehova, wakiendelea na kumtafuta, wakiendelea na kumtafuta, wanajua, wakiendelea na kumtafuta, wanaelewa na wanajua mapenzi ya Mungu. Sijui kama tuelewa. Hatukusikia. Keti tusomee tena ili niweze kuelezea kenye Jehova ameweka ndani yangu. Verse 1.
24 mstari wa kwanza. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi,
Good.
bali alielekeza uso wake jangwani.
Nirudie tena, tunasoma juu ya nini? All that kenye nimesoma, nimefunza kama tuseme Sunday kama tano sasa, hii nafikiri ni ya tano. Important of seeking and receiving blessing from God. Nirudi pale tu, wale ambaye tumejua hii siri ya kutafuta kutoka kwa Mungu, kutafuta Mungu, kutafuta Mungu, aria tumenyete thiri ino ya kwetha Ngai na njira tofauti tofauti, tukinyaga handu tukamenya wendi wa Ngai, wendi wa Ngai. Sijui kama tumejua hiyo siri. Wale ambaye tumejifunza kutafuta Mungu, Mungu anakuja kwetu, anajitokeza mpaka tunajua mapenzi yake. Ilikuwa hivyo kwa Balaam. Balaam hata ikiwa alikuwa diviner, alikuwa anajua kutafuta Mungu. Alimtafuta in the first place, prophecy ya kwanza, prophecy ya pili, ya tatu akasimama na kusema simtafuti tena. Nimejua mapenzi ya Mungu ni kwamba hawa watu wabarikiwe. Siwalaani, nimejua ndiyo mapenzi ya Mungu. So mimi nilikuwa na challenge kwa wale ambaye sisi ni waombezi. Najua ni wako intercessors. Intercessors ninanena na nyinyi. Sijui kama umefika to the level now. Sasa ni challenge hata kwangu, hata kwako tafadhali. Mimi sipeleki kioo kwenye mko, ni sisi sote. Kioo iko, challenge iko kwa kila mtu. Sisi sote in one way or the other tumekuwa tukitafuta Mungu. Hata wiki hii yenye iliisha jana, tulikuwa kwa maombi tukimtafuta Mungu. Sijui kama tuliweza kufuatilia. Hata wiki inakuja tutaendelea the same. Basi wale ambaye tumetafuta Mungu in different issues, unataka Mungu akupe hiki na akupe kile kingine. Mimi nilikuwa na challenge na nilikuwa na challengewa na Balaam. Balaam, kumbuka, ni diviner, ameletwa na Jehova atufunze ya kwamba nilikuwa ninachallengewa hivi. Wale ambaye tunatafuta Mungu, tunatafuta Mungu na siku moja labda alinena na wewe, mimi ningependa kukupe. Unajua kalamu ni ya aina nyingi. Kalamu ya aina hii. Hebu niletee hiyo yako kiti. Ninatafuta ingine ili niweze kudemonstrate kidogo. Sijui kama unaona ingine kwa table. Nani ako na ingine? Chama, nipe hiyo yako haraka. Yeah, it's different, nataka different, eh? Different pens. Aha, sawa.
Ndio hii. Uko pale kwa makoti sasa unaambia Mungu ningependa Jehova unisaidie na pen. Na hii yote namwambia ni pen, si ndio mwalimu? Si ni kweli? Wewe niangalie sasa usisome. Tutu tuothe ni turamu. Niguo? Muriuki niguo? Aya, amuongei? Irene niguo? Tutu tuothe ni turamu. Na sasa ningependa uweke kenye umekuwa ukitafuta. Ni venye sasa ninatumia hii tu peke yake. Kuna mtu amekuwa akiomba jambo fulani, tuseme ndio hii. Na analilia Mungu, analilia, analilia, analilia Mungu. Then Mungu, wacha nitumie hii, nafikiri ni ya chairman. Mungu sasa akwambie, nimesikia kilio yako lakini nitakupa kalamu ya green. Kuna kitu tunaelewa? Irene, kuna kitu naelewa. Nimekusikia. Ni sawa, mimi Mungu nimekusikia, lakini kalamu ni ya green. Lakini shida yetu tukienda kwa Mungu tunaenda na anja. Answers, jibu. Tunaenda na kalamu kama tuseme hii ni gani ya pinki hapa sasa? Mbiki. Mbiki isipokuwa ni venye Keti ameweka yake, ameweka red, hata amejiongezea. Hata hii tunaenda na jibu zetu. Lakini Mungu akisema ni ya green, tuna change position. Wacha tutoke katika area yenye ilikuwa na Baraka. Tutoshereke na kile Mungu atanena. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Chukua keti urudizie wenyewe. Kila mtu aende na yake yake, ubu utajua kila mtu yake yake. Ukiangalia yenye Rubeni amepeana ni ya bei nyingi, sio kidogo. Chiamani yenye alikuwa nayo ni ya 10. Ya mimi na ya Keti ni ya 10 pia. Lakini ya Rubeni ni ya around zaidi ya 10. Tukubali sasa Mungu amesema ni hii na sisi tunang'ang'ana. Jehova tusaidie. Tunachallenjiwa na Barak. Na Balaam mwenyewe. Biblia ilikuwa inasema nini? Inasema ni kukubali na kujua mapenzi ya Mungu tukimtafuta, tujue mapenzi yake. Ni wale ambao tunatafuta Mungu, wacha tufike to the level ya kumuuliza, na je, unajua nikiwaombea nyinyi ninauliza, Mwathani, naguo ũhoro wa Mũriũki ni atia? Ũngĩenda atia Mwathani? Mpaka niambie, ninajua, huwa ninajua. Atia Mwathani, ũhoro wa rũciũ ni atia Ngai? Hata nilikuwa karibu sikulala usiku wote leo. Usiku wa leo sikulala karibu usiku wote. Na venye niliamka asubuhi nikajua venye itakuwa. Na ndio maana unaona sina woga, ninaendelea na kuhubiri tu, ninaendelea. Maana Jehova alikuwa ameniambia kenye kitakuwa kitatendeka siku ya leo. Na kwa hivyo ningependa tujue ya kwamba sasa tukimalizia hii chapter ni kwamba basi Balaam alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki wana wa Israeli, alifanya nini? Nafurahishwa na Balaam. Na area hii yake ni nzuri kwetu, tusome naye. Wakati alijua ni mapenzi ya Mungu nibariki hao watu, akutumia ile mambo yake ya uganga uganga, ati kwanza kaeni hapa niende kutafuta nini tena? Ni mapenzi ya Mungu nitambiri nyinyi mmebarikiwa. Haleluya. Alikubali. Nasema na alikubali. Hiyo ni ingine yenye iko na the believers, many of us tumeshindwa kabisa na kukubali mapenzi ya Mungu. Katika our prayers, tafadhali involve, may your will be done. Tukubali mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Wengi wetu ya kwamba tunaenda kwa Mungu tukiwa na jibu zetu equals. Ndirahoya Ngai ahe kibikibi ni sawa no kumwira ya iriku. Ninaomba Mungu, wacha niende hata kwa vijana kama Ruben. Ndirahoya Ngai ahe kairitu gatune kero kairo. Wacha Mungu alete ule ambaye hutaki. Unampitia hivi na side. Na ni Mungu anasema. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukifika katika area hiyo ya kuingia tuombe Mungu, tumefika kwa kilele. Jehova ananena nasi na tunajuliza mapenzi yake. Kwa hivyo na sisi tutafanya nini wapendwa? Tukijua mapenzi ya Kristo ni kukubali.
Amen.
Haleluya. Usipigane nayo tena.
Bure, utakuwa frustrated bure, utakufa moyo bure, utapata ulcers. Maana sasa uko nje sasa unataka tu mambo yako yako yako, utaki Mungu akwambie, unataka kuambia Mungu wewe ni nani? Si mtu, Mungu si mtu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na akikuchagulia jambo yake ndio the best. Hallelujah. Akikupe kitu yake ndio the best. Akikwambia wakati wako ni wakati huu ndio the best. Jina la Yesu lipewe sifa. Kukumbali. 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 Nilisikia wale watu wagonjwa mahali fulani walipatwa na magonjwa fulani, sitatanja hayo magonjwa, siyapendi kuyatanja. Wakifanyiwa counseling walikuwa naambiwa wakumbali wako na magonjwa na waanze kukunywa dawa. Unafikiri madaktari ni wanajua jambo hiyo ya kukumbali jambo imemaliza watu. Na unajua usipokumbali sasa pride inaanza kukuandama. Pride nyingine inafanya mtu ashindwe na kukumbali kitu, kushindwa na kukumbali mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kumbali, kumbali, kumbali. Ninajua ni wengi sana wamenenewa. Ribazoko yanda. Hata ninawaona by the way. Ninawaona. Sitaki kuwataja. Sitaki, I wish ungeniona kikando kando. Nikwambie kenye ulikataa. Dhahabu, dhahabu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengi wetu wameambiwa na Jehova, nimekupea hiki, pitia njia hii. Nao walikuwa nataka kuenda ile kila mtu ambaye anaona, kila mtu anaona ninapitia. Mungu sio kama mtu. Haleluya. Akikupea anaona kesho, anaona miaka 10, miaka 5 inakuja, na wewe unaona leo. Unaona labda sifa. Haleluya. Kutambulikana, watu wakutambue wewe uko na hiki na kile kingine. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Niko katika verse 1. Nasema ninatumia verse by verse. Ya kwamba basi Balaam alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki wana wa Israeli, hakuenda kama hapo kwanza. Unajua ingine yenye Jehova anatufunza hapo kwanza ni mazoea. Ni mazoea. Kuzoea jambo. Jehova anataka to change our position, to change the mood of our prayers. Hivyo ndivyo Jehova anataka siku ya leo. Usiwe unaomba the same same prayer na ilijibiwa kitambo. Ni kung'ang'ana. Ati unang'ang'ana. Unang'ang'ana tu na ulijibiwa kitambo, kumbali. Basi wakati hakuenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Sikia. Maana alikuwa anachukua hatua akiambia Balaki kaa hapa. Akienda pale alikuwa anaenda kufanya uganga uganga wake. Nakumbuka tu akifanya Jehova alikuwa anamtokezea. Maana yeye si kama mtu. Alinena na punda, alifungua punda kinywa na akanena na yeye. Kumbuka ni wakati huu tu wa Balaam. Bali alielekeza uso wake jangwani akafanya nini? Verse 2, Kate.
Verse 2, Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema.
Uko verse gani sasa? 2.
2.
Niko 2 peke yake, usiende kwingine.
Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia.
Hapo sitaki kwingine. Nirudi nyuma kidogo nifunze wachache wale wanaingia katika field battle, that is in prayers. Wale wameanza kuingia kwa intercessory. Ya kwamba kwa maombi yetu ni vyema tujue tukiomba. Usiombe tu nibariki. Unajua kuna maombi yenye ni kelele, maombi yenye si maombi. Unaomba, unaomba ni sawa, tunafuata the pattern yenye niliwaambia. Ikifika ni kwa mahitaji, basi ni pale umeombea jambo kwa muda mrefu, anza kuuliza Mungu, na area hii mapenzi yako ni gani? Nimerudi ili nielezee wachache. Mungu wangu, nimeombea mume wangu kwa muda mrefu. Na je, na tafadhali tukifika hapo kwa mume, tafadhali Uchunge, maana kuna sauti zingine za mashetani. Tuchunge sana. Je, na area hii Mungu wangu, area hii sasa mahali nimefika kwa kazi hii yangu, mapenzi yako ni gani? Hiyo tu, wendi waku Ngai ni ũrĩkũ? Wendi waku ni ũrĩkũ? No nyende menye wendi waku Ngai. Ningependa nijue mapenzi yako. Na unajua yenye mara nyingi tunapoomba kenye Jehova anatuambia ndio, sio kile kingependeza roho zetu. Kwa hivyo ndio maana tumefunzwa tukubali. Kwa hivyo wakati alikubali, tuko pale sasa, ni ya muhimu sana. Ukikubali mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu anakubali kuingia ndani yako. Roho wa Mungu sasa anaanza kufanya kazi. Anakubali kuingia, alafu akuonyeshe njia, maana umekubali. Na maana ndio maana verse 2 tunasikia kwamba Balaam akainua macho yake, akawaona Israeli wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamwinjia. Aliwaona ni sawa. Sasa na macho hii aliinua na akaona ni wale, na maana amekubali, Roho wa Mungu naye akakubali. Roho wa Mungu nathianagia na irimo. Abana, Roho wa Mungu naye akakubali kuingia. Si amekubali, amenyenyekea katika sasa utawala wa Mungu, na mimi nitaingia nikiwa nani? Na nikiwa pale nikaweka koma. Tujiulize, kazi ya Roho Mtakatifu ndio gani? Wacha nione wachache wale tunajua wira wa Roho Mutheru. Endita, wira ũmwe wa Roho Mutheru ni ũrĩkũ? Tondu twaigua riu nioerera. Vile alikubali, ai, mimi nimekubali, sitafuti uganga tena, sitafuti mambo tena, venye kuambia ati kaeni hapa niende, nimekubali hawa watu wamebarikiwa. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ndio gani? Wewe si endita. Roho Mtakatifu kazi yake ni kusaidia kufanya nini? Ninajua unaelewa kenye unasema. Kazi yake moja ni tumia hiyo jina ni mu. Si ummalizie mu. Hiyo jina anasema kusaidia mu. Ngai. Hiyo hiyo ndio hiyo ni msaidizi. Thank you editor. Ya pili chairman. Sasa usikia amechukulia afanye nini? Amsaidie. Thank you. Ni msaidizi. Ya pili, kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Mnene? Anakuongereza. Si mbaya vile, eh? Ni venye lugha si ile ile. Wambui, kazi ya Roho Mtakatifu? Hiyo hiyo, hiyo mnene hiyo. Unasikia hiyo jina? Hiyo. Anatufunulia mambo yaliyo sirini. Irene, kazi ya Roho Mtakatifu? Ni mwalimu. Frederick, kazi ya Roho Mtakatifu? Anacheka. Ni hiyo tu, ni hiyo. Aha. Mama Dorothy, kazi ya Roho Mtakatifu? Kutuongoza. Yeye ndiye anatukumbusha, anatufariji. Na Kikuyu ni roho ni muteithia. Roho ni atumagiriria, atuguragiria maria me hitho-inĩ. Roho ni mwarimu, ni aturirikanagia, agaturirikania. So now wakati Balaam, kumbuka ni diviner. Na si usiniulize maswali, mbona diviner naye ameingiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na alikuwa na uchawi. Mungu anaweza kutumia yeyote. Na ni kwa nini niliwaambia pale mwanzo, ni kwa nini Mungu achague kutumia Balaam? Watu wa kale hata wakati huu wetu wamesifu diviner sana, wanapenda diviner sana sana. Diviner akisimama sokoni aanze kugusia raini, utaona all of a sudden chairman crowd. Wacha muhubiri tu wa kweli asimame pale, atajiongelezea. Watu watakuwa wanapita tu. Ni kweli Muriuki? Watu watakuwa wanapita tu na wako na hiyo jambo ya kuvutia. Na juu sasa watu wanawapenda sana na watu wanapenda kusikia kutoka kwao sana. Mungu anatumia wao. Akitaka message iwafikie, anatumia the same same people. Na ndio maana sasa alitumia Roho wa Mungu akashuka ndani yake. Kumbuka kuna wakati tulisoma wakati wa Ahabu, roho wa uongo naye aliingia kwa manabii 400. Mungu anaweza kutumia yeyote.
Ili atimize message yake, afikishe message yake. Kwa hivyo Roho akashuka ndani yake. Hivyo ndivyo tunasikia na tunasoma siku ya leo. Kazi yake sasa, ikiwa utafika to the level ya kujua the will of God, umetafuta Mungu, umetafuta Mungu, umejua mapenzi ya Mungu. Second, si umejua ndio ile. Nimejua sasa, wacha nitumie nyumba. Nyumba yenye nitajenga ndio hii. Umecholewa, umecholewa, umecholewa. Hata wakati nilikuwa niko na maono ya kujenga kanisa, ninakumbuka Muriuki tu ndiye alinenewa. Nilikuwa naye Muriuki akaja akaniambia, "Pastor, niliota ukiwa umejenga nyumba ya kanisa ya mawe." Nikasikia na nilikuwa na maono. Hao wengine wote hai, nilikuwa na mawe, mawe. Mpaka Baba Muthoni siku moja akaenda kwa mzee akamwambia, "Tafadhali ongea na pastor ajenge ka ofisi kadogo kama pati." Nasema ukisikia, ukijua mapenzi ya Mungu ukumbali. Niko pale sasa. Tafadhali tukumbali, tukumbali. Wacha nionyeshwe na mikono ni nani atakuwa na kumbali mapenzi ya Mungu. Na ikiwa kuna mahali ulikataa, urudi pale. God is not a man. Hiyo message alikupa ya kwanza ni ya kweli. Wacha hii ingine ya imagination. Unajua kuna zingine za imagination. Umeimagine, ukaimagine, ukaimagine, ukaona nginya ũgĩtwara gĩkari ta gĩkĩ kĩa mũthee. Nasema ni imagination. Imagination ni mambo yenye umekaa ukifikiria, umefikiria, umefikiria mpaka ukaota nayo. Juu ulikataa ile ya kwanza, unaanza kuota na yenye unajua. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba ninafunza tu pale juu sisi zote na hii kanisa yetu ni ya kutafuta Mungu. Tunatafuta Mungu wa kweli kupitia kwa maombi. Na ninajua Mungu ananena nasi. Lakini shida yenye nilikuwa ninaona usiku ni kwamba wengi wetu wanang'ang'ana. Wakipatiwa jibu wanakataa. Riu nimegucenjia nginya position, nginya ukona mundu arugamite bandu mwathani uyu atangiarirua njigue kana uria pastor augite noguo. Huku kinjarujaro. Si ati anakaa kwa diviner, ni hivyo, karibu anakaa kando kando, lakini hiyo unajua message we ukawigua uria Ngai aroiga, aroiga ona ate uko mbali. Atatumia diviner, utastuka. Alete the same same message. Kwa hivyo ningependa niwaletee jibu siku ya leo ya kwamba ukiwa wewe umekuwa ukitafuta Mungu 3 days, 7 days, 21, 10, unarudia, ukiona hakuna jibu, unaona ni ile ile, unarudi tena kwa maombi. Unafikiria, "Ah, this time si maombi, wacha nitoe sacrifice. This time," mpaka una change, una change, una change, una change. Ningependa ujue ya kwamba unastahili kuaccept. Kubali. Ukikubali ndio Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kuongoze, anene na wewe, akupe neema ya kuendelea na kenye Jehova alikupe. Na maana nilionyeshwa wengi sana kenye walikataa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tukubali siku ya leo, na ili Roho Mtakatifu naye apate nafasi ndani yetu, atuongoze, atunenee, na pia atupe neema ya kuendelea na kenye ametupe. 3 and 4. Verse 3 and 4.
3.
Alikubali sasa, na Roho akaingia. Akafanya nini?
3. Akatunga mithali yake, akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. 4, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho.
Aha, wacha nirudi kwa verse 3 na sikuwa nimeandika, nimeona jina kutunga. Niko pale sasa. Kuna wengi sana kati yetu wametamani kuandika nyimbo ama kuimba kwa studio, kuimba nyimbo zao. Ni wengi sana, nasema ni wengi kati yetu, hata waimbaji wenye nilikuwa nao ni wengi sana. Lakini wanapoanza kidogo, wakiamuka wanasahau, ama tuni wanasahau, maneno wanasahau. Ningependa kwanza ufollow kenye tunasoma siku ya leo, ya kwamba kuna mambo hauku accept Anza kuaccept ili Roho naye aingie. Roho ndiye ana review. Roho no ũguũragia nyĩmbo. Hallelujah. No heanaga ciugo iria ũkwandĩka na mũgambo, the tune. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati sasa alikubali kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaanza kumuongoza. Aliweza sasa kupewa maneno. Alitunga maneno. Unajua ni kupewa sasa. Alipewa na njia gani? Verse 4, asema yeye asikie maneno ya Mungu. Kusikia? Moja ni kupitia kwa masikio. Maana amekubali na Roho akaingia, masikio yake ikaanza kufunguliwa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Masikio ikafunguliwa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na nini kingine, Kate?
Macho.
Macho. Thank you. Macho. Macho. Macho ya, unajua sasa tumeachia madiviners ati ndio wanaona. Ukiona mtu ambaye anaona na kusikia ni madiviner, hapana. Hiyo ni kazi moja ya Roho Mtakatifu. Hata wewe bila kuombewa na pastor, bila kufika kwa pastor, unaweza kufunguliwa macho, unaweza kufunguliwa masikio na unaona kitu direct, unakiona. Ukiwa umeketi tu ama unatembea kwa barabara, unakiona na kinaletwa mbele yako na unakisoma, unakiona. Hata mara nyingi nikihubiri huwa ninaona sana nikiwahubiria. Na kusikia, unasikia ukiambiwa na unasikia ukiambiwa. Sijui kama kuna mtu angetaka kufika kwa that level. Lazima tufollow sasa kenye ninafunza. Chapter 24, it is very important. Na uende uirudie. Nasema ya kwamba utafunguliwa macho, na ningependa tuwe wengi sana ambao wamefunguliwa macho. Na kuna mmaji aliimba akasema nipe macho nione. Utafunguliwa macho, isi ya mwili, hii ya mwili tunaona ni ya kiroho. Ni ya kiroho. Akiwa amekondoa macho hivi anaona, akaanza kunena. Kenye anaona sasa. Na maana sasa imewekwa kwa kinywa chake. Akanena na kusikia, kunena na kusikia, kunena na kusikia. Na si kwamba amelala. Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, asikiaye. Yeye aonaye maono ya Mwenyezi. Biblia inasema nini? Amefumbuliwa macho. Tuende 5 sasa.
5. Mahema yako ni mazuri.
Mpaka 8.
Mahema yako ni mazuri namna gani, ee Yakobo, masikani zako, ee Israeli. Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi, na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake, ataifunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake.
Umefikisha 8. Ya kwamba tukikubali Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Sasa tumekubali. Tumekubali yale ananena Mungu wetu. Roho naye anachukulia nafasi sasa, anatuonyesha kila kitu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, itakuwa hivi, anakuonyesha. Siku fulani itakuwa hivi, anakuonyesha. Unadhihiriwa kila kitu, unafunuliwa kila kitu. Sasa inakuwa ni kama video kwako. Unajua kila kitu kikitendeka, maana umekubali sasa Roho aingie. Umekubali sasa, umekubali sasa kuingia kwa pattern ya mbinguni, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Fasiti ndio ilikuwa inanipe challenge kidogo, ilikuwa inasema nini? Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati, atawameza mataifa walio adui zake. Aha, pale. Sasa nirudi upande wa Balaam. Sasa hiyo ilikuwa ni upande wetu tujifunze nayo. Ninataka nimwambie ya kwamba ikiwa tutapokea baraka tutaitafuta na tupokee kutoka baraka, tutafute na tupokee baraka kutoka kwa Mungu. Ikiwa utaipata na ni ya Mungu, Balaam ama madiviners wakutafute Ama wapeleke sadaka zao, ama watoe uganga wao mara ngapi, unaona ni kwamba wachoki. Itafika mahali the same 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 people watamke maneno ya kukubariki. Nasema itafika mahali tusiwaogope tena, tusiwaogope tena. Itafika mahali, maana lazima wafanye mapenzi ya Mungu. Mungu wetu wako na Mungu wetu ndiye anatutetea. Ningependa tujue, lakini ujue shida yetu yenye tuko nayo ni kungojea. Ha? Kitu ikae miaka 5, kitu ikae miaka 5, chairman ukiiombea miaka 7, unaangalia, unaanza kujiuliza kwani kuna Mungu kweli? Maana wewe ukienda mbele za Mungu the first day ulikuwa na mipango yako ni this year. Mipango yako ilikuwa ni 3 days. Mipango yako ilikuwa ni next year. Mipango yako ilikuwa this is the year of God's blessing through is this year. What if sasa tumebakisha days and you remain to be God. Mwenye alisema hivyo, you remain to be God. Naye anatutest na season sasa, analeta season yake. Ningependa tukumbuke hadithi yenye iko katika John, maana imewekwa ndani ya my spirit. John 11 juu ya Lazarus. Lazarus alikuwa rafiki wa Yesu. Tukumbuke, maana ninaona wengi wetu wanachoka na wanashindwa na kuendelea na safari. Wengine hata wanashindwa na kuomba kwa sababu wamehesabu siku, wamehesabu miaka, na jambo ni ile ile ile, haibadiliki. Tunasikia Biblia ikituambia nini? Ya kwamba Lazarus alikuwa rafiki wa Yesu wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Na Lazarus akafika mahali akagonjeka. Sisters zake wawili wakaendea Yesu kumwambia rafiki wako Lazarus amegonjeka. Yesu alisikia na akasikia habari. Na akasikia kweli ni my friend. Lakini Yesu hakuenda unajua alimwendea wakifikiri ati juu ni rafiki wa Yesu atasikia alafu akimbie awafuate waende pamoja na wao. Yesu alikaa some other 2 days. Hakuenda the first day, hakuenda wakati ule alipata habari. Alikaa other 2 days. To make the matters worse, alienda akakuta akiwa amekufa. Mwingine ingekuwa wewe ni Lazarus, labda uite Yesu, umuite, ulikuwa umeambiwa labda na Mungu tu anene na wewe, nitakubariki next year. So that year unakaa ukiwa excited, wengine wana relax, so ni next year, si next year. We, wanahesabu January, we nakwambia baraka yangu ni ya this year. February hakuna dalili hata katuo guo. Machi ndio hiyo imegonga. Tuende hivyo tufike mpaka kama wakati ninanena December. Wengi wetu wenye hawana mizizi wanaweza kutoka kwa Mungu waseme ya kwamba hakuna Mungu. Tazama, sikiza. Wakati Yesu alienda after some days, alikuta Lazaro akiwa amekufa tayari. Kumbuka alikuwa anaitwa na rafiki, na hao wote walikuwa wanafunzi wake. Alienda akiwa amekufa. Ningependa niko nje kidogo, lakini nitarudi. Lakini wakati alienda akakuta sasa the Jews na wale wengine wanaomboleza, walikuwa naomboleza ile mbaya, ile kilio mbaya. Na akakuta akisema ya kwamba ako wapi, wanaona kama huyu ni mjinga. Tayari ako, the body was there, na hata kwenye yako sasa ananukia. Akaulizwa sasa, si amekufa? Hiyo haikuwa issue. Akasema Lazarus amelala. Lazarus amelala. Na akasema jiwe liondolewe. Hiyo inaonekana ni ingine ngumu sana. Mtu ambaye amekufa tulimweka kwa mchanga jana, alafu mwingine anakuja anasema kwanza ondoa msalaba, anza kutoa mchanga. Hiyo. Nikiwa pale sasa ninapata ufunuo ya kwamba tafadhali niko nje kwa very few people. Ninapata ufunuo niseme na nitangaze ya kwamba season hii, nasema season hii Jehova ataamusha visions nyingi.
Amen.
Jehova atafufua seasons nyingi.
Amen.
Nimwambia kwamba sijakufa. Ni wewe Miaka aribazoya. Ni wewe unahesabu miaka, asija kufa. Jehova atatuwatembelea na atasifufua tena. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa wacha tuimbe na munene. Mutigecirie Jehova ndaiguaga ndangĩo aya nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩ ai mutigecirie Jehova ndaiguaga ai na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Anasikia na anajua umemaliza miaka 2 ukimuomba, anajua uko mwaka wa 3, anajua uko mwaka wa 4, labda umefika 10. Hata the breeding woman alikuwa pale. Rima siarabo. Huyu mwanamke alifikisha miaka 12 breeding. Wale ambao tunakuwa na kindogo ya siku 3 2, tunajua hiyo ni nini, na hii ni kitu ya kila siku. Na tena ametengwa kulingana na sheria za Musa, ametengwa hakuwa anakaa na watu. Siku moja, nasema kwa siku moja, kama vile itafika siku yako. I wish inaweza ikawa ni leo kwa mtu mwenye anaamini. Siku moja aliguza mavazi ya Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. I wish inaweza ikawa ni siku yako, siku ya leo. Haleluya. Wacha nirudi kwa Balaam. Ya kwamba Balaam aliwekwa maneno. Kumbuka ni mwenye alikuwa amepewa pesa, alikuwa anapelekwa in different places zenye ziko na uweza wa kuganga kuganga. Sasa roho ameingia, roho akiingia, nasema roho wa Mungu akiingia, hata kwa madiviners watawekwa maneno ya kubariki. Jina la Yesu lipewe sifa. Watasema na kwamba huyo msichana this time afike kwa destiny yake, na huyo mama afike kwa destiny yake. Ninatangaza ya kwamba kuna mtu siku ya leo ya kwamba madiviners watamtafuta na waseme ya kwamba tumekuachilia.
Amen.
Wengine wataota ndoto waone hivyo, wengine ni mtu atakuja kusema hivyo.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema walipeleka Balaam. Balaam alikuwa na uwezo wa kulaani na wa kubariki. Tulienda mahali na Ruben na baba yake, sitasema sasa ni wado watanisikiza. Na tukaambia Ruben, sasa Ruben tukienda nyumbani wewe omba. Nasema mahali tulienda. Ruben alishika mwenye alikuwa tulikuwa tumetembelea mkono. Na sijui kama mzee alisikia hii yenye nilisikia, na sikuongea after that day. Na nikasikia Ruben akajaribu kuongea Kikuyu. Kikuyu yake hata alikuwa na karibu ungeipenda, lakini mahali nilisikia akisema ati aondolewe ulimi wa laana. Na simjui hivyo, nilistuka. Aondolewe ulimi wa, unajua ni nini kilitendeka? Mngetaka niwaambie. Ruben alikuwa amemshika nafikiri na mkono huu, nafikiri. Ndio alikuwa upande huu, sisi tulikuwa na mzee tulikuwa pale mbele. Sijui kama mzee alisikia Ruben akiomba hivyo. Fulani aondolewe ulimi. Aya, nikasikia kwani ni ile tu ninahubiri kanisani. After 1 to 2 days vile tulitoka, nikapigiwa simu nikaambiwa, unajua fulani anatoa mate, ni ugonjwa ingine imetokea. Kwani mate inatoka si inatoka kwa ulimi? Nikajua ni ulimi wa laana inaisha. Wewe sikia hivyo, unjue ni ulimi wa, najua mko na hiyo, ni ulimi wa nini? Sio kama kuna mtu ako na ulimi wa laana hata na yeye. Nasema mwenye amekuwa akikulaani kila siku, na ni kutoka leo, nasema ni kutoka leo atawekwa ulimi wa baraka. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Atapewa, apende asipende, ni wakati wetu wa kusonga mbele.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tumekaa kwa laana, laana za upuzi, laana for nothing, totally for nothing. Nasema ni wakati, unajua Jehova aliniambia nitakuwa ninanena neno alafu linatimia the same day.
Amen.
Ndivyo aliniambia. Wale wamejawa na ulimi wa laana wanisikie ya kwamba ni wakati wetu wa kuendelea na kubarikiwa na hakuna kuzuiliwa tena.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Na hata ikiwa ni wewe uko nayo, usikie leo, Mungu atakukuta kwenye huko. Nikimaliza ibada, huo ulimi utakuwa umesafishwa na damu ya Kristo Yesu.
Amen.
Utakuwa ni mtu wa kubariki, sio kulaani.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi akajawa na nguvu za Mungu, akaanza bila kuogopa. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi, bila kuogopa. Akaanza kunena, akanena, hawa watu wamebarikiwa, ninaona venye walivyo. Haleluya, ninaona venye walivyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Tusomee hichi. Alisema nini? Mungu amemleta.
8. Mungu amenileta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake.
Hapo. Kumbuka anaambia nani? Balaam mwenye alikuwa anaambiwa laani, laani wana wa Israeli, anasema hao watu si wa kulaani, hao watu watawameza nyinyi. Hata ukinipeleka wapi nitasema maneno ya Mungu. Atawameza wana. Sasa wana wa Israeli Baraki anaambiwa, sikiza, ninawaona akiwatoa Misri, ninawaona kwenye wamepitia. Kumbuka walikuwa katikati ya jangwa, si hata walikuwa mahali pazuri vile. Sijui wewe labda wewe ambao uko kwa jangwa saa hii usitete. Jehova Mungu wako atakutetea.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema Jehova Mungu wako atakutetea. Mbona tu ukae vizuri na Jehova. Usijali. Jehova Mungu wako atakutetea. Anasema, akasema nini? Ya kwamba tuseme tuende keti hapo, ana nguvu.
Ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake.
Ni hivyo. Kwani wale walikuwa maadui zake ni akina nani? Moabites. Akina wao watu wenye walikuwa wanaongozwa na Baraki. Na wale wengine walikuwa wengi. Kwa hivyo prophecy sasa ikawekwa waziwazi, hakuna kufichwa tena. Na hivyo ndivyo kutatendeka kwa watu wa Mungu after this. Ya kwamba wale ambao wamekomboa tulaani watawekwa nguvu na Jehova, watawekwa ufunuo na Jehova, na watatabiri ya kwamba huyu mtu lazima aendelee mbele, huyu mtu amelindwa na Jehova, huyu mtu hatumuwezi tena, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Niguo. Yes. Amen.
Na mimi ningekuwa mimi ni wewe, ningesema hiyo neema ni yangu, ningesema hiyo prophecy ni yangu, ningesema hiyo neema ni yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ni yangu. Ni yangu.
Na ipokeeni, pokeeni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Basi tumalize kwa haraka, niko na 6 minutes only.
Ataifuja mifupa yao vipande vipande. Atawachoma kwa mishale yake. Aliinama akalala mfano wa simba.
Enda 9 tafadhali. Ahe, 2 9, nirudie 9.
Aliinama akalala mfano wa simba. Na kama simba mke, ni nani atakayemshitusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie.
Ninataka kutangaza ya kwamba kuna watu wamekimbizwa sana na madiviners na wale ambao wako na wivu na wao, lakini imefika to a level ya kwamba Jehova ametangaza kwao, yeyote atakubariki atabarikiwa, yeyote atakulaani kutoka siku ya leo atalaaniwa na Jehova.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo the level tumefika. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, Lord.
Pokeeni hiyo neema ya kwamba mtu anakulaani hivyo for nothing, yeye ndiye atapokea laana.
Amen.
Mtu ambaye anakuweka chini for nothing atapokea hiyo, itakuwa ni yake.
Amen.
Receive that grace.
Oh, yes.
Receive that grace in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God.
Amen. Oh, yes, Lord. Amen. Amen.
Tumefika mwisho. Tumesoma nini? Tumesoma nini? Naona time huwa nahubiri 1 hour. Wacha nisikie kile mtu anasoma kwa haraka kwa haraka. Wambui, Ann, umesoma nini? Ann, umesoma nini? Kile umesoma. Kindo kwa dakika chache tu nimalize. Wathoma atia? Pole? Kiugo ta kimwe uguo, kiugo kimwe kimwe kimwe. Pole, thank you ni guoka. Aha. Sawa. Mama Dorothy? Gwitikira uria maundu uria Mwathani arauga niguo. Nani mwingine?
Eh? Hiyo angefungia hata sijamuuliza. Nani mwingine asikia anastahili kuongea? Maana iko sema. Thank you.
When I accept the will of God, the Holy Spirit will come upon me.
Thank you. Nani mwingine anasikia anasukuma hii ni yangu, hii ni yangu? Pokea hiyo neema.
Amen.
Mama Jimmy. Back to the center.
Amen.
Back to the center. Ni yao. Maana sasa alikuwa anaambiwa laani, lakini hapa mwisho tunasikia hata ukisoma na hapo utaona ataongea mambo ya miaka inakuja. To the center ni verse 8 and 8 inasema ya kwamba huyu mundu ni murathimi uyu, ona niye kumanina atawamaliza. So alipinduliwa na akaanza kunena mazuri ya, na hivyo ndivyo itatendeka kwenu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
The bad result ni kwamba ikiwa hatutafuata kenye tumesema, basi tutakuwa tuko watu wa mazoea, kataa ku accept the will of God, kuhamahama hapa na pale, ili usitoshereke, ili kenye ulikuwa umepangia Jehova usikie kama ndiyo jibu. Lakini tukifuatilia na tujue mapenzi ya Mungu, that is the good result. Ni kwamba yale tumesoma siku ya leo, kama tukikubali, tujue the will of God, tukubali, Roho wa Mungu ataingia ndani yetu, ataanza kutuongoza, atatutetea, na wale ambao wamekuwa wakitulaani wataanza kutubariki. Hiyo ndio the good result. Ninaomba tusimame, tusimame, tusimame. Ueli wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana, Eli wa mtumainio Bwana,
Watapata baraka.
Ueli wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana, Eli wa mtumainio Bwana,
Watapata baraka.
Vijana wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana, vijana wa mtumainio Bwana,
Watapata baraka.
Wazee wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana,
Wazee wamtumainio Bwana watapata baraka.
Mwisho wa ibada, na ninataka kuombea na kuomba na wachache. Kuomba na wachache. Najua kuna mambo yenye Jehova amenena na wewe. Wale ninataka kuanza na wao first ni wale walijua mapenzi ya Mungu wakakataa kukubali. Hawa utapewa neema once more.
Amen.
Neema once more. Lakini promise kukubali.
Amen.
Ikiwa sasa uko pale, usiinue mikono saa hii, ninataka tuinue zote kwa sababu ya time. Ikiwa uko pale na kuna jambo uling'ang'ana nayo na ulijua ni mapenzi ya Mungu na unaikataa, sema ndio. Sema ndio. Na uko ndani useme ndio na ukubali, uchukue hatua. Ili Roho wa Mungu aingilie na aanze kukuongoza. Kuna wengine wamesikia in the spirit ya kwamba wamepata neema ya kwamba mtu akiwalaani, yeye ndiye mwenyewe ndiye atalaaniwa. Mtu akiwafanya mabaya yeye ni yake, hiyo ni yake direct. Na huyo ni mwingine. Kuna mwingine sasa anataka neema ya kuomba mpaka anajua the will of God. Sasa mko pale, nimesema mambo matatu. Uko pale na kuna jambo ungetaka, inua mkono wako juu. Labda kuna ingine, labda yenye sikutanja, na kuna ingine unataka. Kuna ingine ungependa, ningependa nijue mapenzi ya Mungu maishani mwangu, maana nimesumbuka miaka mingi, miaka nenda, miaka rudi. Nilikuja kutafuta Mungu leo ili nijue mapenzi yake pamoja na wao. Inua mkono wako juu. Rima saka yando. Mungu wetu, tumeinua mikono yetu juu pamoja na watoto wetu. Labda wengine hata wajui tunainulia nini, lakini hata hivyo, maana unatuelewa na unajua future yao. Naomba wakumbuke na njia kipekee. Hata na wao mfalme, kunao wametusumbua watoto wetu. Mungu wangu, tasema kunao wametusumbua sisi wazazi. Tungependa kujua your will. I can request you Jehovah, maana unaona huyu mzazi, hiyo neema ya kujua mapenzi yako ikawe juu yake kutoka siku ya leo, na akijua aweze kukubali katika jina la Yesu Kristo. Kunao wameinua mikono yao, wameng'ang'ana na your will, wamejua this is your will, lakini wamekataa, wamekataa kabisa. Naomba Jehova neema mpya kutoka siku ya leo iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme mkuu ukakubali kuondoa that stubborn heart, Jehova, yenye ni ngumu, yenye iko ngumu, yenye imekataa kusikia mapenzi yako, ukaiondoe Mungu wa Israeli, wakakumbali, wakaweze kuendelea na Roho Mtakatifu akaongoze na achilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kunao wenye wameomba lakini hawajui kama kwa maombi yetu kunafika mahali tunaanza kuuliza Mungu atujulize mapenzi yako. Wengine hawajafika to that level. I can request you my Father and my Lord that ya kwamba wakawe na hiyo neema kutoka siku ya leo, watakapofika mwisho wawe stuck, wakajue mapenzi yako, wakasikie, wakasikie, wakaone, wakasikie. Wengine ni kufunguliwa macho ya kiroho na masikio ya kiroho, na ninaachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, tuko pale tumeinua mikono yetu juu, najua tuko pale kama wakati ule wa Lazarus. Jehova, wengi wetu tumehesabu miaka, Jehova Rabosia Rama, tumehesabu miaka 10, miaka 5, tumehesabu miaka 10 na kitu, tuko pale tungali tunangojea, lakini pale mwanzo tulisikia sauti yako tukakataa. Mfalme, tusamee Baba wa mbinguni, ninaomba mfalme utusamee, na wakati huu Mungu wa Israeli ukatutoe mahali tuliingizwa na ibilisi kwa sababu tulikataa mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki hawa wapendwa, bariki wale wananitazama kwa mitandao, watendee mema, fungua makazi zao, fungua maisha yao, wafungue Mungu wa Israeli, wafikishe kwa destiny zao katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen, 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 amen. Naomba tuketi.